Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu anasema pepo ni nyumba ya akhira. Naj'aluha, tumeijalia baadhi ya watu, si watu wote watakaokwenda kuingia peponi, bali ni baadhi ya watu ambao watajipamba kwa sifa fulani watakwenda kuingia peponi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Tilka darul akhira, pepo ni nyumba ya akhira. Naj'aluha, tumeijalia, lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tumeijalia ama tumeiweka kwa ajili ya watu ambao hawataki utukufu katika maisha ya dunia, hawafanyi uharibifu, hawatafuti vyeo katika maisha ya dunia. Kisha mwisho akasema wala aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusieni ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hii ndio njia pekee itakayowapeleka watu peponi, ucha Mungu. Mtume aliuliza, ya Rasulullah, ma aktharu ma yudkhilu nnas aljanna, ni kitu gani kitakachowapeleka watu kwa wingi peponi ya Rasulullah? Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq, ni ucha Mungu na tabia iliyokuwa njema. Na sisi tunamuomba inshallah Mwenyezi Mungu azipambe nafsi zetu kwa ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda wetu mfupi huu tusomeane angalau aya moja. Aya hii insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sifa hizi anazozitaka Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Baada ya kusikiliza aya hii, Mwenyezi Mungu inshallah tupambe kwa sifa hizi. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatun ardhuha as-samawat wal ardu uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharai wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu amezitaja baadhi ya sifa. Ukitaka ujivishe kwa vazi la uchamungu au ukitaka miongoni mwa wachamungu, basi Mwenyezi Mungu ametoa vigezo, amezitoa sifa. Ni wewe na mimi tujichunguze katika sifa hizi, tumo ama hatumo? Kama tumo, inshallah tudumu ndani yake, na kama hatumo, tufanye bidii ya hali na mali tuingie katika sifa hizi. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo yake, pepo ambayo ukubwa wake ni sawa sana mbingu na ardhi. Imeandaliwa watu gani? Anasema uidat lilmuttaqina, imeandaliwa wacha Mungu. Wacha Mungu gani hao? Mwenyezi Mungu akaanza kuwafasiri, alladhina yunfiquna fi saraa, ni wale wenye kutoa mali zao, pesa zao, kila kitu chao, wakati wa furaha wanatoa, wadharai, na wakati wa matatizo. Kweli Zanzibar maisha magumu, lakini sio sababu ya watu kutokuchangia katika khairati, sio sababu. Basi wale wenye kutoa kile walichokuwa nacho wakati wa furaha na wakati wa shida, walkadhimina alghaidha, na watu wenye kuficha hasira zao, akazuia mtu hasira zake, walafina ani nas, na mwenye kuwasamehe wenzio wanapokosea. Mwisho akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watendao mema. Unaonaje kama dunia hii atasimama mtu mkubwa wa ulimwengu huu, labda rais wa nchi ama mfalme wa nchi yoyote, akasimama kwenye media akapaza sauti kwamba mimi ninampenda fulani, na habari hii ikatangazwa dunia nzima. Habari hii itapokufika kwamba leo amesimama mheshimiwa fulani akakutaja wewe, utapokea habari hii na furaha kiasi gani? Utaona kwamba umeheshimiwa sana, umepewa nafasi ambayo ni aina yake. Na huyu bado ni mtu. Sasa hapa Mungu anazungumza, wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda watendao mema, anawapenda Mwenyezi Mungu muhsinin. Ndugu zangu Waislamu, al-ihsan, wema. Fa ama al-muhsin fahuwa fil janna wa ama al-musiu fahuwa fil jahim. Tunapojipamba na sifa ya wema, makazi ya mtu mwema ama watu wema wanakwenda kuishi peponi, na malipo ya watu waovu ambao walijiweka mbali na ihsan, walijiweka mbali na wema, makazi yao ni katika jahim, na Mwenyezi Mungu atunusuru na moto huo. Al-ihsan, wema, ndugu zangu Waislamu, tazama hata katika kuwafanyia wema wazazi wawili, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar Ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wema, Mwenyezi Mungu amesema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hii ni amri, asiabudiwe mwingine isipokuwa Allah. Kisha wabilwalidaini ihsana, na uwafanyie wema wazazi wawili, kwa sababu huma jannatuka wa naruka, baba yako na mama yako ndio pepo yako na ndio moto wako. Limekuja neno ihsan, na ihsan ni kufanya jambo katika ubora wa kiwango. Ndio maana hata katika wema wa wazazi Mungu ametumia neno ihsan, na akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wote wenye kutenda kheri, na Mungu hamwachi mwema. Tazama Nabiullahi Musa na Khidri wamekwenda mpaka kwenye ukuta ule, akausimamisha ukuta. Baada ya yote kuja kumpa tafsiri, anaambia ama aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzu lahuma wa kana abuhuma saliha. Mungu amemtuma mtume wake Musa na Khidri, nendeni mkasimamisha ukuta ule, kuna mali za watoto mayatima. Amekwenda Musa na Khidri, baada ya kusimamisha ukuta ule, mwisho nampa tafsiri, ama aljidaru, ule ukuta tuliosimamisha, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni watoto wawili mayatima katika mji ule, wakana abuhuma saliha. Siri ya Mwenyezi Mungu kututuma mimi na wewe kwenda kule, baba yao alikuwa mwema. Wema aliofanya baba, Mwenyezi Mungu anakuja kuwalipa watoto. Mungu hatupi wema, Mungu hawaachi watu wema. Ndio maana yule mcha Mungu mmoja alikuwa anatoa pesa zake, kila akiambiwa kuna jambo la kheri anatoa pesa. Mwisho watu wakawa wanamshangaa, watu wanamwendea, wewe utafilisika, likija jambo unatoa tu wala huulizi. Akamwambia in kanu muhsinin fallahu yatawalla almuhsinin. Maana akaambiwa wanao watakufa maskini, watafukarika, wawekee wanao akiba. Anawaambia in kanu muhsinin, hawa wanangu wakiwa wema, wallahu yatawalla almuhsinin, Mwenyezi Mungu hutawala maisha watu wema daiman. Mungu hawezi kuwaacha watu wema. Wa in kanu musiina, na hawa wanangu wakiwa waovu, falimadha atruku lahum malan yastamiluna ala alfashai walmunkar, kwa nini niwaachie watoto pesa ambazo kesho watazitia katika fuska, katika uovu? Kwa nini niwaachie pesa hizo? Bora nizitoe nikiwa hai. Watu walielewa maana ya wema, wali kwamba hiyo ni akiba wanaojiwekea. Siku moja amekaa Maamuna ibn Haruna Rashid. Maamuna amekaa kwenye kikao, ghafla akaja mfanyakazi. Mfanyakazi anakuja pale kwenye meza na wahudumia waheshimiwa. Sasa mfanyakazi akaja na bakuli la mchuzi, bakuli lile lote likamwagikia kiongozi. Maamuna amekaa ameshajiandaa, akasaujika uso wake, hasira zikampanda, anatamani hukumu, mwana uwezo nao, jeshi analo uwezo nao. Basi mfanyakazi aliona kwamba bosi leo nimeshamkosea. Mfanyakazi akamsomea baadhi ya vipande vya aya, akamwambia ya Said, ewe bosi wangu, najua umeghadhibika, umekasirika, lakini Mwenyezi Mungu ameahidi pepo kwa watu ambao walkadhimina alghaidha, watu wenye kuficha hasira zao. Kweli umekasirika, lakini kwa ajili ya Allah hebu zuia. Aliposomewa aya akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu, nimekubali. Akamwambia jambo la pili, walafina ani nas. Akaona huenda hapa yuko kwenye umati wa watu, amesamehe tu kiunafiki, tukienda nyumbani atanipiga mikwaju huyu, basi akataka ile walihakikishe walafina ani nas. Sio hao tu, Mwenyezi Mungu ameahidi pia pepo kwa watu wenye kuwasamehe wenzao wanapokosea. Akamwambia afautu anka, pia nimekusamehe. Mwisho akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wote wenye kutenda mema. Akamwambia idhhabu anta hur, kuanzia leo nenda, wewe si mtumwa tena hapa, nenda zako uko huru. Hawa ni watu ndugu zangu Waislamu walielewa wema, walielewa maana ya ihsan. Kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman liajli salati al-Eid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ya Eid. Fawajada subyana yal'abun, njiani akawakuta watoto wanacheza. Wawajada sabiyan waqifan yabki, akamkuta pembeni mtoto mmoja analia. Mtoto analia hanyamaziki. Mtume akamsogelea. Mtume alikuwa ni muhsin, akamwendea akamuuliza, ma yubkika ayuha sabi, kinachokuuliza nini ewe kijana? Kijana akamwambia, daani ayuha rajul, niache, niache, achana na mimi. Hajua anayezungumza naye ni nani, lakini mtume pia alikuwa mpole. Mtume akamsogelea mara ya pili, Lako nini kijana? Akamwambia, kwa kuwa umeshauliza sana, basi kaa nikwambie. Anamwambia, inna abi mata fi ahdi lghazawati maa rasulillah, baba yangu mimi alikwenda katika mapambano, alikwenda katika vita vya Kiislamu. Alipokwenda baba yangu alifuatana, aliandamana na mtu mmoja anaitwa Muhammad Rasulullah. Baba yangu vitani akauawa kule. Wa ummi tazawajat bighairi abi, mama yangu akaolewa na bwana mwingine. Bwana yule fa akhadha mali fa akhadha dari wa akala mali, bwana yule akala mali yangu ya urithi, akanipokonya na nyumba yangu ya urithi ya baba yangu mzazi. Fa usirtu kama tarani, ndio maana leo naniona hivi nilivyo, jaian, mimi hapa nina njaa, arian, niko uchi, dhalilan hazinan, mimi ni mtu mwenye huzuni. Basi falamma ata yauma al-Eid, ilipofika leo siku ya Idi, raaitu subyanu yalabun, nikawaona watoto kama mimi wanacheza. Huyu kanunuliwa hichi na baba yake, huyu kapewa hichi, huyu kafanywa hivi, huyu kanunuliwa nguo mpya. Nikanawaangalia watoto wenzangu wanavyocheka, wanavyofurahi, nikakumbuka baba yangu mzazi. Basi ndicho kinachonifanya leo nilie hapa. Mtume akamuuliza, awama tardhu an akuna laka aban, hutoridhika we kijana kama nitakwambia siku ya leo nitayabeba majukumu ya baba yako mzazi? Wa Aishatun umman, na Aisha atakuwa mama yako mzazi leo, atayabeba majukumu ya mama yako mzazi. Wa Fatimatu ukhtan, na Fatima atachukua majukumu ya dada yako. Wa Aliyun amman, wal Hasan wal Husainu ikhwatan. Aliposikia ukoo huu mtukufu natajwa, akajua kumbe huyu ndo Muhammad mwenyewe. Akamwambia, wa kaifa la ardha ya Rasulullah, vipi nisiridhie mimi ya Rasulullah? Bahati kama hiyo, chensi kama hiyo, vipi nisiridhie? Mtume akamchukua moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alipofika, faatwamahu walbasahu libasa al-Idi, akatoa chakula Mtume akampa ale, akavishwa na nguo mpya zaidi. Fakharaja sabiya yal'ab ma'a sibyan, muda mfupi na yeye akatoka anacheza, anafurahi, meno yake iko nje. Akarudi pale pale walipo vijana wenzie, wakamwambia, kunta waqifa bainana alana tabki, muda mfupi uliopita wewe ulikuwa unalia hapa. Wama yudhikuka, mbona umekuja unacheka? Hebu tuambie siri ya kicheko chako, siri ya mafanikio yako ni nini wewe? Akamwambia, kuntu bighairi abi, kwanza jambo la kwanza nilikuwa sina baba mie. Fa asbaha rasulullahi abi, leo Mtume Muhammad kachukua majukumu ya baba yangu mzazi, nimepata nguo na mimi. Kuntu jaian fashabia, nilikuwa nina njaa, sasa hivi nimeshiba. Wa kuntu ariyan fakusit, nilikuwa mimi uchi, nimempata mtu kanivisha sasa hivi. Wa kuntu bighairi ummi, nilikuwa sina mama mie. Faishatu ummi wa aliyun ammi wal Hasan wal Husain ikhwati. Akawatajia wenzake yale yote mema na mazuri alifanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mwisho watoto walisema, ya laita abaana matu fi ahli ghazawati ma rasulillah, ya laiti na sisi baba zetu wangekufa huko huko tukaja kupata ikramu hii na utukufu huu wa kuwa karibu na mtu mwema kama huyo. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni wema. Albirru la yabla wa dhambu la yunsa, wema haupotei, wema hausauliki. Inshallah Idi ipo karibu. Kuna watoto kama hawa katika jamii ya Kiislamu. Kuna watoto ambao hawana baba, hawana mama katika jamii hii, na wengine tunakula tunashiba. Kuna wengine hawajui nini wale, hawajui wapi walale, hawajui maisha yao mbele wala nyuma, bali sisi tumeridhika na hali zetu. Tutembeeni Waislamu, tuangalie hali za watu dhaifu, tusaidizane. Kuna watoto hawana wazazi. Leo wengine wameingia katika biashara ya zina, mili yao imekuwa ndio vitega uchumi vyao, kwa sababu hawana wazazi. Unafikiri mimi nawe kwa hili hatutaulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni wema, wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wote watendao mema. Wa innahu, na hakika Mwenyezi Mungu la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa mtu mwema. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba.